Kalete mafundi wajae. Unawaleta lini mafundi hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshaanza
Umewaleta lini? Unawaleta lini?
naendelea na kesho atakuja.
Unawaleta lini? Unawaleta wangapi kesho?
Kesho kuanzia 10.
Wangapi? Andika. Andika. Walioko hapa sasa hivi ni wangapi?
Hapa na jumla ya mafundi 21.
20. Kwa hiyo kesho unaleta, na huko ulikouza wataleta mafundi wangapi?
Naongeza wengine na yeye pia anaendelea kuongeza.
Ataleta wangapi?
Kesho mchana tunaongeza watano.
Wangapi? Wewe ndio unajenga hapa. Ndio uliouziwa. Unao wangapi sasa hivi? 20. Inatakiwa wawe wangapi? Kajengo haka kando unaweza ukawa umekaa tu hapo. Eh? Sawa, hapa na hapo. Kwa nini wewe utachukua muda gani? Wiki 3. Unaleta wangapi? 10 wachache ongeza wewe. 10 ni hapo tu. 10 ni hapo tu. Lakini hata humu mchukueni mafundi wako humu. Chukueni hata humu, mnataka mkachukue Mbeya. Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Eh? Sumbawanga. Waita waje hapa lini? Kesho. Kesho. Andika. Mleta mafundi 20 kesho. Mtendaji. Njoo hapa pokeeni hao mafundi. Alafu kesho tutakuja hapa jioni saa ngapi? Makamu, saa ngapi utakuja hapa?
Saa 9, saa 10.
Saa 10. Kwa kama vikao vitakuwa vijaisha kesho saa 10 tutakuja hapa. Tunataka tukute watu wamening'inia, kazi inaendelea ikimbie. Changamoto nyingine wewe ulionayo ni ipi fundi? Wewe mkandarasi.
Mwenyekiti, mimi kikubwa labda ni hali ya hewa ni kidogo sasa hivi
Una changamoto gani? Hali ya hewa imefanya nini?
mvua kuna muda
Kwani hali ya hewa tangu asubuhi si mvua haikuwepo na sasa hivi saa 8.
na ndio maana tunaendelea kufanya kazi.
Sikiliza.
Tumepokea na
Hakuna cha hali ya hewa. Hakuna cha hali ya hewa. Chukueni diwani, hakuna mataa hapo. Yapo. Kwa nini mataa?
saa tunazo hapa.
Zipo. Fanya kazi usiku. Tutakuja kusurvey usiku wa leo na kesho na kesho kutwa.
Tumepokea.
Sasa elimu nifuate, mfuate mkurugenzi, makamu na baadhi diwani wewe wakati. Usiku utakuwa unakuja hapa na gari. Wekeni mafuta kwenye gari kwa ajili ya hapa. Alafu wewe tukukose na wewe tukukose na wao wengine. Ndio? Wewe si ndio mratibu? Mratibu atakuja lini? Anakuja leo, ashaenda wapi? Maternity. Anaenda kutibiwa. Akija aje hapa na wewe muwe mnakuwa naye. Ndio? Huduma hii ni ya vizazi na vizazi kuliko mtu mmoja tu anatumia. Sasa leo watu wote wataendelea kufaidika. Watu wengine watatoka Rukwa, watu wengine watatoka Mbeya, na wewe umetoka wapi? Mbeya. Tumekuja kupata hela hapa. Tusingetoa eneo, tusingekuwa na mawazo chanya ya kuruhusu sekondari ijengwe hapa.